Na bonya hapa ili nijifunze kitu fulani. Sio maeneo yote. Watu wameangamia kwa sababu ya hiyo. Madudududu ambayo yakuta mle. I say, tupu kabisa. Hajui ni kiwanda cha shetani cha kuwakamatia waliookoka. Alikuwa vizuri katika kusoma neno, lakini sasa kwa sababu amepata ka smartphone, kwa yani yeye muda wote ni kuangalia vitu ambavyo visistahili, na anaingia kwenye magrupu ambayo hayastahili, mara katumiwa. Mwingine anasema, unajua najifunza maendeleo, na mimi nikija kuolewa na mimi yani nijue. Wewe pumbavu, wewe mjinga sana wewe. Wewe unajifunze kule nyumbani, usijifunze kwenye matakataka hayo. Hayo matakataka mabaya, hayo matakataka yanakurudisha nyuma. Kwa jina la Yesu. Yesu asifiwe. Haleluya. Matokeo yake tutakuwa na watu na vijana na mabinti ambao yani hawaelewi. Huku nataka na huku nataka, huku nataka na huku nataka, huku nataka na huku nataka. Shetani kidogo na Yesu ndio hivyo. Wewe, wewe, wewe. Katu sawa, straight, lazima usonge mbele, maana Bwana anayo haja na wewe kukutumia. Bwana Yesu asifiwe sana. Usione, sikiliza, sikiliza, sikiliza. Wewe sio mchungaji vipi? Mbona kabadilika? Ndio Mungu ameniambia hivi. Nifundishe kanisa ili liweze kupona. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na tukifanya searching hapa, leteni simu zenu zote za smartphone, hapo tuanze kubonya. Toa password, nianze kubonya kila file na folder. Wengine wanashika hivi, Mungu wangu. Mwingine kwenye nini, kwenye status ile wanaita nini, ile picha ya kwake, baada ya kuweka ya mke wake, ama kamuona kadukua kwenye mtandao. Kuna dada mmoja anaitwa Rina, akamdukua eti kamweka pale. Hey! Wewe unajua matumizi ya mtandao. Si umweke hata mke wako. Unamweka mtu ambaye hata siku moja hujawahi kumuona. Yaani kwa sababu nimeona simu yake vimepita hivi na kope zake, yani nakwambia yani nimefurahi ndio nikaona kwamba nimweke. Wewe mapicha mengine kudukua dukua yana roho. Yana roho. Unashangaa mtu alikuwa na tabia nzuri lakini maombi yamekata. Kusoma Biblia hataki. Na kwenda kanisani anachagua siku za kwenda Jumapili tu. Na alikuwa ni fire. Tatizo ni nini? Kwa sababu ya mambo ambayo yaliyopo. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Jamani, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Sasa kule ofisini kwako kuna chupa ambayo tupu, ambayo haina maji, yaani boya tu. Naomba ni mzee wa kanisa niangalizie. Alafu leo nimekwambia leo ni Mungu roho ndani yangu ndani nifundishe. Baadaye tutaomba, sio kwamba hatuombi, tutaomba. Tutaomba. Lakini inatakiwa nifundishe. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nini tunataka kanisa lijichaji. Lijichaji. Anza leo kuweka mambo ya kiroho. Mungu hapendezwi na Mkristo aliye katika hali hiyo.
Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Asante. Imeshafika. Kama weka. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Mungu anaponiokoa mimi ni MK, nimekuwa mtoto mchanga. Mungu anataka sasa ili niweze kukaa kwake, niweze kujifunza kwake, nitembee katika yale ambayo Mungu anataka niwe. Na hivyo nikiwa katika maombi, Mungu anaweka vitu ndani yangu. Nikipenda neno, Mungu anaweka ndani yangu. Nikiwa ni mtu ambaye nina upendo kwa wengine, Mungu ameweka ndani yangu. Nikiwa ni mtu ambaye wa kuwahurumia wengine, Mungu anaweka ndani yangu. Ukristo wangu hautakuwa tupu. Kristo wangu una kitu ndani. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Sasa ngoja nikufundishe. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Tunataka tuanze hapa. Nani mwenye pumzi ya kutosha? Mwenye pumzi ya kutosha, mzee njoo.
Asiye na afya mgogoro.
Wewe unapulizaga moto mpaka unawaka. Hebu puliza hii, alafu puliza na hii. Uiweke hapa, kupiga magoti ili upulize, yani upulize hewa yako hii na hii.
Zipulise zipeperuke.
Wewe utajua kama kudondoka, kama kuzirai sijui. Ngoja
Mama, mwache.
ngoja tu. Ngoja, mbona mitihani ipo, mifano ipo mingi. Mifano ipo mingi.
Yeah.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Mzee sasa jaribu umeshaliweza. Haya, twende kazi. Puliza kabisa mpaka ambapo ziume. Aha. Tena. Haya nyingine nenda. Kongo. Umepata picha?
Eh.
Huyu ni Mkristo ambaye analinda maisha yake, ana kitu ndani.
Yes.
Maana yake kwamba jaribu linapokuja haliwezi likamuyumbisha, likambakisha pale pale. Bwana atakuta hapo hapo. Bwana ataendelea kuponya hapo hapo.
Keep the power.
Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini Mkristo ambaye hana kitu, yaani kidogo tu kongolo,
Hata jasho mtoto.
kwani anapata shida? Hana maombi, hana neno, ibada zenyewe ni kama